Karibu tena mtazamaji, tuingie sasa katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki leo tukiangazia hali inayoshuhudiwa kaskazini mashariki ya nchi. Juma hili tumeona wale walimu wanaofanya kazi maeneo hayo wamefika hapa Nairobi wakitaka kuhamishwa. Je, hali halisi iko vipi katika maeneo hayo? Tunajua kuna walimu kadhaa ambao wameuawa katika sehemu hizo. Tutakuwa tukiangazia mengi tukiwa na wageni hapa studioni. Kando yangu tuko naye Wilbert Wanyonyi ambaye ni mwalimu katika shule ya wasichana ya Fafi Boarding Primary. Shukran sana mwalimu kwa kuwa nasi hii leo.
Asante, asante.
Na tuko naye Patrick Kipruto ambaye ni mwalimu katika shule ya Bura Secondary iliyoko eneo la Fafi, Garissa. Shukran sana pia kwa kuwa nasi hii leo.
Asante.
Kwanza kabisa, kabla hata kuzamia zaidi kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, labda tupambie picha mwalimu ambapo unapowadia wakati ahamishwe apelekwe sehemu nyingine, huwa shughuli hiyo inafanyika vipi?
Kwanza kabisa unapoajiriwa na tume ya kuajiri ya walimu TSC, unajaza ama unakuwa na agreement ambapo hapa awali ilikuwa kwamba wakati walimu ambao walikuwa wanafanya kazi kule Northeastern wanaweka agreement ya miaka 5. Lakini vile visa vya ukaidi viliendelea, tume ya kuajiri ya walimu ilikuja ikafika mahali ikarudisha chini na ikakuwa kwamba ikuwe miaka 3. Kwa hivyo ukimaliza miaka 3 ilikuwa kwamba inakuwa automatic you are transferred to your home county.
Hebu kwanza kabisa pia Kipruto uchangie. Kwa hivyo TSC wakiamua Kipruto anapelekwa eneo la Fafi, unahusishwa katika shughuli nzima ya kuamua ni wapi utapelekwa au mnapata tu majina yametumwa kwamba umehamishwa kupelekwa maeneo fulani?
Okay, asante, asante Subeda. Kwamba ukiangalia vile wanaajiri walimu wa shule ya upili na vile wanaajiri walimu wa shule ya msingi huwa kuna tofauti kidogo katika vile wanafanya vile. Ya walimu ya shule ya upili huwa wana advertise kwa gazeti zile mashule ambaye ina ile nafasi. Pia ukiona hiyo advertisement pia kwa gazeti unafaa kuiapply through the secretary board ya hiyo shule, utume barua ya ombi kwamba you are qualified, unataka hiyo vacancy kwa hiyo shule ambaye unataka. Sasa si eti unaajiriwa alafu unapostiwa, unaajiriwa pale pale kwa ile shule. So kama vile tume ya kuajiri walimu huwa wana contact, they do interviews katika zile mashule, then they employ the best candidate kwa wale wote wametuma ili maombi yale.
Kwa hivyo kwa sababu wewe uko katika shule ya upili kule Fafi, wewe ndio uliamua unataka kwenda kule, ni wewe ulituma ombi kwenda kule?
Nili apply shule ile.
Alafu makubaliano yalikuwa vipi kwamba uwe kule kwa muda gani? Sasa hivi umekuwa kule kwa miaka 3, makubaliano yenu yalikuwa vipi?
Vile ndugu yangu Wanyonyi alivyosema, alivyotanguliza kusema kwamba ile makubaliano ni kwamba mbeleni ilikuwa miaka 5. Sasa baadaye wakakuja waka realize kwamba kuna zile mashambulizi ya mara kwa mara na imekuwa ikitatiza usalama katika maeneo yale. Sasa katika 2018 serikali TSC ilihamisha walimu waliohitimu miaka 3 na kuajiri wengine katika ile mkataba wa miaka 3. Iliendelea hivyo 2018 na 2019 tukaona sijui kulitokea nini, lakini hatuwezi tukahakikisha ni nini ilitokea, lakini wale wa the second load sasa ambao walikuwa wanatarajia kupewa ile mahamisho haikutekelezwa. Na wakati tuliweza kuulizia wale ma county director na wale wako huko kwa ground, ni kwamba unahitaji kuapply individual and then you should be having reasons why you need to be transferred. Vile alivyosema haitakuwa automatic tena.
Oh, kwa hivyo sasa hata mkienda mlikuwa mmejua mnaenda wapi?
Mimi Subeda, mimi ni mwalimu wa msingi na sisi wakati tunaajiriwa, vile mwenzangu amesema, iko tofauti fulani.
Mmejua
Kwa hivyo sisi, mimi mwenyewe nilienda Garissa kutafuta kazi kwa sababu kaunti yangu ambayo ni Bungoma.
Kulikuwa na changamoto ambapo kupata kazi kweli ilikuwa ngumu, kwa sababu na nilikuwa na familia na nikaamua kwamba lazima nitafute kazi ndio pia nijikimu kimaisha. Kwa hivyo nilienda kutafuta kazi na kweli nilienda na nikapewa kazi. Na ikawa kwamba kulingana na mimi tulikuwa tumeandikisha kwamba contract ya miaka 5. Lakini tume ya kuajiri ya walimu ilikuja ikafika mahali ika reverse the court of conduct na ethics yao ya TSC. Na ikafika mahali ikasema kwamba ni lazima walimu kwa sababu ya mashambulizi, wacha walimu warudishiwa badala ya kuwa miaka 5, let it be 3 years.
Kwanza kabisa ningependa hata uniambie kwa nini ulichagua Garissa?
Sio ati mimi nilipenda, sababu vile nimekuelezea kwamba kweli mimi nilikuwa natafuta kazi
Sasa na ukachagua Garissa.
na nikaenda Garissa. Na
Mbona ulichagua?
unajua ukiajiriwa tume ya kuajiri ya TSC inafanya advertisement. Na wakati wana advertise, you apply for that job.
Ndio nasema mbona ukaamua Garissa? Ama Garissa tu ndio ilikuwa imeadvertisiwa wakati huu?
Hapana, kulingana na vacancies. Kulingana na vacancies. Kwa sababu huko kulikuwa na nafasi za walimu, kuajiri walimu. Lakini sehemu zingine kweli nafasi hakuna. Unaona sasa zinakuwa kidogo.
Na hebu tupambie pia picha, mazingira yako vipi ya kufanya kazi kule maeneo ya kaskazini mashariki?
Okay, kama vile vilivyosema ni kwamba ni kama vile naona vile umechukulia ni kwamba ni kama nafasi zile katika maeneo yale yalikuwa ni nyingi kwa sababu hii maeneo nyingine kama kaunti zingine kama za nyumbani unakuta kwamba ile competition iko high, unaenda ile sehemu unaona competition iko chini. Hiyo ndo alikuwa anajaribu kuieleza. Pili, tulienda kwa kupenda kwa sababu ya uhaba wa kazi, uhaba ya kazi katika maeneo hii yetu. Lakini wacha niseme hivi, wakati ule tulienda, kama mimi nilienda 2016 kutafuta kazi pale maeneo yale ya Garissa na nikapata, nikaandikwa kuanzia 2016 ile mwezi wa 8, hiyo advertisement ya July, sorry. Sasa wakati tulienda pale tukafanya kazi vizuri, hatukukuwa na shida ya mazingira yale yalikuwa haina, ni ile tu tunasema hardship ile ya kawaida, lakini ile threats ya attacks haikukuwa vile. So tuseme ilikuwa tulivu. Sasa hii ilikuja ikakuja, kuna 2017 tulipata hizo attacks kidogo, lakini haikukuwa sana, si kama kwa sasa hivi. So kulingana na mimi, wakati ule ilikuwa afadhali kidogo, ingawaje kuna wale walimu walikuwa wametoka 2015 na 2014 mbeleni baada ya university attack, kama unaweza kumbuka. Walimu wengi waliingiwa hofu wakatoka. Ndio hii system wakajaribu kufanya nini? Kuajiri, kureplace, na hii ndio group yetu sasa.
Ndio mkaenda kule.
Tukawa replace wale walimu ambao walitoroka wakati wa ile university attack.
Na mnapoangalia hizo attacks ambazo zimefanywa haswa ni nini? Nini ambacho kinasababisha mashambulizi ambayo yanatekelezwa dhidi ya walimu?
Subeda, nataka kukuambia hivi. Sisi kama walimu tulienda kufanya kazi na kweli tuliomba kwa sababu tumehitimu kuwa walimu. Na we applied because we have done that, we have undergone training na tukapata kazi. Shughuli muhimu sana sisi ni kufanya kazi kama walimu, kufunza watoto. Lakini unapata kwamba kwa sababu mimi niliajiriwa mwaka wa 2017, that's 2017 mwezi wa 5. And then nilikuwa deployed kwa shule ambayo 7 kilometers to Somalia. Ni shule ambayo inaitwa Amuma Primary School. Nilipofika huko Subeda, tuko hapa, sikumaliza huko miezi juma mawili, 2 weeks. Nilikuwa ni mashambulio yalikuwa yameshaanzisha. Alshababu walikuja kwa shule yetu, walitaka kudismantle Safaricom mast. Haya mashambulizi wanafanya kurudisha chini masomo ili hawa vijana ambao hawajaenda shule Wanakuwa easily lured kwenda kwa kujoin hiyo maneno mengine ya Al-Shabaab.
Kwa hivyo wakitekeleza mashambulizi hayo, wanatekeleza kwa kulenga walimu au wanatekeleza tu kama vile ambavyo kumeshuhudiwa maeneo mengine?
Wanatekeleza kwa sababu sio mara ya kwanza. Hiyo 2017 mwalimu aliuawa. Sasa hawa wanakuja kwamba unajua mwalimu anafunza na anatoa ujinga kwa akili ya mtu. Kwa hivyo they destroy the communication. After destroying communication, they look for these now teachers.
Kwa hivyo kusudi haswa ni kulenga mwalimu.
Kulenga mwalimu na kulenga Safaricom mast communication iharibike na kulenga askari.
Na mnapoangalia tangu wakati huo, shambulizi la kwanza lilitekelezwa, mmesema mwaka 2017 hadi sasa
Sio 2017 Subeda.
Ilikuwa
Unakumbuka imekuwa several, kuna kuwa na Garissa attack.
ile
Hiyo uliona ilikuwa 2015.
Garissa, naam. Kwa hivyo
tena pia kuna ile ya basi ile ilikuwa imebeba walimu, sijui ni mwaka ya ngapi, bado wakati huo sisi wengine hatukuwa tumehamia maeneo yale.
Na hadi sasa kuna ripoti yoyote imefanywa kuamua ama kueleza kabisa kusudi lao la kulenga walimu, ile ina uhakika kwamba wanalengwa kwa sababu ya hii na hii?
Kuna vile ndugu yangu Wanyonyi amejaribu kuieleza, hatuna uhakika, lakini hiyo ni ile tunasema opinion, ile maoni yake, vile amejaribu kuifikiria kwa nini anaitarget walimu. Kulingana na mimi pia huwa naweza sema naunga mkono hiyo mtazamo wa mwalimu Wanyonyi. Kwa sababu gani? Unajua mwalimu na hii education inaleta transformation, na ikileta ile light, mwanga katika maeneo yale, na unajua kwamba hawa terrorists ama hizi kundi la Al-Shabaab haipendi hii mambo ya education, hii system ambaye walimu ndio the means ya kuleta hiyo education, kulingana na mimi, kwa sababu bila mwalimu katika maeneo yale hakuna vile education inaweza endelea.
Na mnadhani kwamba kuhamishwa kwenu kutoka maeneo hayo ndio suluhu?
Kulingana Subeda, nataka tuelewana hapa. Kulingana na vile tumeona continuous kind of attacks to the teachers, sio mara ya kwanza. Walimu wengi wameuawa kupitia kwa mikono ya Al-Shabaab. Na hii sio mwaka wa kwanza. 2017 mwalimu aliuawa. Unakumbuka 2014 wale walimu wa watu waliuawa. Unakumbuka juzi walimu waliuawa Wajir watatu. Saa hii walimu wetu wameuawa in Fafi sub county walimu watatu. Na ukiangalia vizuri sana hawa walimu wanauawa, wewe mwenyewe hata unajiuliza wanauawa kwa sababu gani? Tuko na shida kubwa ambapo ukiangalia vizuri hata operation ya maskari haipo. Ipo tu kwa kusikiza kwa TV, ipo tu kwa kusikiza kwa radio. Lakini on the ground ambapo sisi tunatoka Subeda, the security is not there.
Na mnapo mko na unions, mnazungumza nao, nyinyi mlifika katika TSC mkazungumza nao, mmeketi mkazungumza kuhusu swala hili jinsi ambavyo linastahili kushughulikiwa hata kabla ya kusema kwamba mhamishwe. Na wanasema nini? Walinda usalama mmewafikia kuhusu usalama wenu, wamesema nini?
Kwanza ningependa kusema kitu kuhusiana na mambo ya usalama, na ningependa kusema kwamba mambo ya usalama inafaa iangaliwe kwa makini sana na inahitaji ile inaitwa hekima, kwa sababu ukiangalia zile mbinu ambazo Al-Shabaab hutumia ni vitisho, wanatisha, alafu wakiona hakuna mtishiki ni kama wanaitekeleza ndio waweze kupata ile sifa na kuweka watu woga. Ingawache watu nasema watu wanafaa kukuwa resilient, ndio sijui ni the only weapon to this terrorist resilience, because haina ile cure. Lakini ukiangalia, ukikombea sasa mwalimu ambaye anaenda pale maeneo yale na hana silaha yeyote ile na hakuna vile anaweza jikinga in terms of wakitu attack. Ingawache ningependa kusema sitaki kuingilia mambo ya security kwa sababu wanasema it is sensitive na hatuna ile expertise ya kuichambua. Ningependa kuangalia tu security ya mwalimu katika maeneo ya kazi. Mambo ingine sitaki kuingilia kwa sababu sina ile tajriba ya kuichanganua mambo ya usalama. Kulingana na sisi walimu tunaifeel kwamba we are not protected because we've been losing our colleagues. Sijui kama apparatus inafanya vile inafaa ama inafanya visivyo, siwezi nikasema kwa sababu sijui command of instruction na vile wanafaa kufanya kazi.
Hebu nikurudishe nyuma kidogo mahali ambapo tulianzia. Wakati ambapo mnatia saini ule mkataba wa kufanya kazi, kuhamishwa kutoka eneo moja hadi jingine, mambo kuhusu usalama, mazingira ya kufanya kazi, hayo huwa yamewekwa kwenye ule mkataba? Na allowance, labda mtapewa risk allowance, mtapewa inaitwa nini?
Hardship.
Hardship allowance. Huwa vitu kama hivyo vimejadiliwa kwenye huo mkataba?
Subeda, ukiajiriwa na tume ya kuajiri ya walimu TSC, wale ambao wanasimamia kutengeneza mishahara wao wenyewe wamefanya mapping. Kuna sehemu ambazo wanapatiana what you call hardship allowance, ambapo Northeastern iko na hardship allowance, na hiyo it's automatic, si ati kitu mnaandika, hiyo iko. Na hardship allowance vile vile tu Nairobi hapa mnaweza pata house allowance iko juu kulingana ukiona kwamba sehemu zingine house allowance haiko juu, na commuter allowance pia hapo iko juu. Kwa hivyo tuko na kitu inaitwa hardship allowance, hatuna kitu inaitwa risk allowance. Na wakati umeajiriwa unapewa karatasi, unapewa shule, alafu unafanya nini? Unaambiwa enda hiyo shule, kwa sababu ulitaka kazi, na kweli wewe pia uko na roho ya kufanya kazi, unaenda kufanya kazi, hujaenda maneno mengine. Lakini this one imeanza ku happen. It has been happening. We have been losing our teachers. But now sisi tukiongea na mwajiri wetu ambaye ni TSC, and I want to appreciate TSC. Tumeongea nao, tumezungumza vizuri sana, wametupatia compassionate leave. Na Nancy Macharia mwenyewe CEO ametuelezea kwamba on the communication, hata leo ameandika kwa gazeti kwamba atakuja na substantive long lasting solution, ambapo sisi tunaongojea hiyo communication, kwa sababu amesema anataka sisi tuende tuzike wenzetu kisha tupumzike pia, mawazo yetu irudi chini, kwa sababu many teachers have been tortured because of these things. Kama walimu ambao wameuawa hawa tumekuwa nao kwa CBC curriculum based nani competence curriculum.
Competent based curriculum.
Unaona sasa hiyo maneno yote, na hao walimu wameuawa from the CBC training, tunaenda kufanya nini? Hao walimu wanaenda kupoteza uhai wao. Kwa hivyo haya maneno yote TSC yenyewe imeangalia, imeona kwamba kweli sisi kama walimu ambao we are not locals in those regions, we are actually not safe.
Mtazamaji, walimu wanasema kwamba maisha yao si salama wanapokuwa katika mazingira ya kufanya kazi, hasa katika maeneo ya kaskazini mashariki. KUPPET walikuwa wamesema kwamba wapewe silaha za kuweza kujilinda wao. Wengine nao wanapendekeza kwamba warudishwe katika maeneo walikozaliwa. Wao binafsi unadhani serikali inaweza kuwahakikishia vipi usalama wao? Tutakuwa tukisoma jumbe zaidi muda usio kwa mrefu na kusihi usiondoke.